Kutoka Msela TV tunazidi kukusogezea karibu taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali, na hii ya leo ni kumuhusu Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Kwa nini? Ni kufuatia Diamond Platnumz kuwa na viewers bilioni 1 katika mtandao wa YouTube. Diamond Platnumz analinganishwaje na nyota wengine wa Afrika katika mtandao wa YouTube? Diamond Platnumz alishangazwa na wazalishaji wake wa muziki mwaka 2020 walipoingia katika nyumba yake na keki iliyokuwa na nembo ya kuadhimisha hatua muhimu ya nyota huyo wa Tanzania, huku akipigwa picha akivalia nguo ya mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 30. Aliambiwa na kundi lake kwamba ndiye msanii wa kwanza katika jangwa la Sahara kupata viewers bilioni 1 katika channel ya YouTube. Kwa sasa Diamond Platnumz anatamba na kibao cha Wah ambaye ameshirikiana na mwanamuziki mkongwe wa DRC Koffi Charles Antoine Olomide. Mwanamuziki huyo anasema nyimbo yake ya Wah kupendwa na kuangaliwa na watu zaidi katika kipindi cha muda mfupi kumeonyesha jinsi gani mziki wa Tanzania unavyokuwa na kuzidi kutengeneza ajira ambayo inainua katika kukuza uchumi wa taifa la Tanzania. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, mwanamuziki huyo alishinda mataji kadhaa. Amekuwa mwanamuziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu na maarufu, muziki wa kipekee wa Tanzania unaotoa nyimbo za kimapenzi zilizochanganywa na midundo ya kisasa inayotokana na muziki wa jadi wa taarabu kutoka pwani ya Afrika. Diamond Platnumz ni mwanamuziki aliye na bidii na maonyesho yake huvutia mashabiki wengi, kulingana na DJ Eddie ambaye amekuwa mtangazaji wa kipindi cha luninga cha kila wiki cha muziki wa Afrika cha BBC, huku akiwa na asilimia 43 ya mashabiki miongoni mwa raia milioni 55 nchini Tanzania wanaweza kuingia katika mtandao kupitia simu aina ya smartphones au simu janja. Kuna mashabiki wengi wanaopenda muziki wa Bongo Flava walio tayari kusikiliza muziki wake wa mapenzi. Wanamuziki wengine kama Harmonize pia nao wamebobea katika YouTube. Ni vigumu kubaini umuhimu haswa wa nambari bilioni 1 ikizingatia kwamba Diamond Platnumz ana wafuasi wengi katika mtandao wa Instagram ikilinganishwa na wafuasi wake katika YouTube ambao ni milioni 9.7 ikilinganishwa na milioni 3.7. DJ Edo anasema kwamba Instagram ni mtandao wenye ushawishi mkubwa kuhusu mtindo wa maisha na majukwaa mengine kama vile TikTok ambayo inaruhusu sekunde 30 za hakimiliki ya utumizi wa bure wa nyimbo ni njia nzuri ya kuwanasa wafuasi vijana. Nyimbo nyingine zimesambaa sana kupitia TikTok kama wimbo mpya wa Diamond Platnumz kwa jina la Quarantine, amesema DJ. Hii inaweza kuwavutia wafuasi katika mitandao ya YouTube ambapo fedha zinaweza kupatikana kupitia matangazo. Muhimu zaidi kwa wanamuziki barani Afrika, katika mwongo mmoja uliopita, YouTube imeruhusu kuingia katika moja kwa moja kupata mashabiki badala ya kutegemea station za runinga. Je, Diamond Platnumz analinganishwaje na nyota wengine wa Afrika? Diamond bado yuko nyuma ya wanamuziki wengine wa eneo la Afrika ya Kaskazini ambao wana mashabiki wengi katika eneo la Mashariki ya Kati. Na vile vile kuna wasanii wanaoishi Afrika kama mwanamuziki aliyezaliwa Mali, Aya Nakamura, ambaye anampiku mwanamuziki huyo wa Tanzania viewers zaidi ya bilioni 1.7 katika mtandao wa YouTube. Aya Nakamura alijipatia umaarufu wake kupitia vyombo vyake vya habari na wimbo wake wa Djadja. Aya Nakamura alijipatia umaarufu wake kupitia wimbo wake wa Djadja. Msichana huyo aliipeleka Ufaransa wakati alipokuwa msichana mdogo na kujipatia umaarufu mkubwa kupitia wimbo wake huo wa Djadja mwaka 2018. Akon, mwanamuziki wa Senegal, alibadilika na kuwa rapa wa Marekani. Anawashinda wote kwa viewers bilioni 3.5. Katika Afrika ya jangwa la Sahara, washindi wa Diamond Platnumz katika mtandao wa YouTube ni wasanii wa Nigeria kama P Squares wenye viewers milioni 8.1, Davido, P Square. Katika Afrika ya jangwa la Sahara, washindani wa Diamond Platnumz katika mtandao wa YouTube ni wasanii wa Nigeria. Wapo P Square, Davido, Flavour, Tekno, Burna Boy, Starboy. Na takwimu za wasanii zinaonyesha kwamba Davido na Burna Boy ndio wanavutia zaidi, ikizingatiwa kwamba walifungua chaneli zao za YouTube mwaka 2018. Diamond amekuwa katika ukumbi huo tokea mwaka 2011 na kampuni ya kurekodi muziki ya Wizkid ya Starboy TV unaopongeza unaongezea na kampuni ya kurekodi muziki ya Wizkid Starboy TV unapoongezea takwimu kwa chaneli zake nyingine, ana takriban ya viewers milioni 802. Nyota wengine hupelekea kuwa na chaneli zao wenyewe ili kukuza nyimbo zao na kuondoa urasimu, kwa kuwa kampuni nyingi za muziki huchukua muda mrefu kutoa nyimbo mpya. Nyota wengine hupendelea kumiliki chaneli zao wenyewe ili kukuza nyimbo zao na kupunguza urasimu kwa makampuni na kuhakikisha kwamba muziki huchukua muda mrefu kutoa nyimbo mpya. Kampuni nyingine maarufu ya music ni Magic System ya Ivory Coast iliyo na zaidi ya viewers milioni 477. Kundi hilo maarufu hususan katika maeneo ya magharibi mwa Afrika ambapo wenyeji huzungumza Kifaransa. Ufuasi huu unatokana na wimbo wao wa Gauo. Gauo ni wimbo mmoja ambao umefanikiwa kulinganisha bara zima na kuliungana na anavyoeleza DJ Edu. Huku takwimu za nchini za YouTube miongoni mwa wasanii wa Afrika Kusini zikiponza umaarufu wao, wana uwezo wa kujipatia fedha kupitia kampuni zao wenyewe za muziki, anasema DJ Ed. Na kama unavyojua, YouTube sio channel ya kipekee iliyo na huduma za streaming. Wizkid alifanya kazi na rapa wa Canada Drake mwaka 2016 ambapo wimbo wao wa One Dance ulionyesha zaidi ya bilioni 1.8, lakini hakutolewa rasmi kwenye mtandao wa YouTube. Katika taarifa hizi na zinginezo nyingi, usisahau kusubscribe, like, comment na share Msela TV. See you next time.